Yes, mambo vipi mwanamichezo? Ukisikia dirisha dogo linafungwa ama kipindi cha dirisha kubwa linafungwa, hizi ndizo heka heka zake, na hii ndiyo maana halisi. Timu zinaacha wachezaji, lakini pia wachezaji wapya wanaingizwa ndani ya vikosi ili kuongeza nguvu kwenye safu yao ya ushambuliaji, viungo, lakini pia hata safu ya mabeki, kwa maana safu ya ulinzi. Simba Sports Club ambao wameshasajili wachezaji wawili wa kimataifa, Babacar Sall katika safu ya kiungo, lakini pia safu ya ushambuliaji wamemwongeza Pa Omar Jobe, raia wa Gambia. Sasa Simba amehamia kwenye kumtafuta mrithi wa Clatous Chota Chama. Mezani kwa mabosi wa Simba kuna majina matatu mazito wakiyachakata kabla ya kufanya uamuzi wa yupi asaini mkataba wekundu wa Msimbazi ndani ya Simba Sports Club kabla majira ya saa 5 na dakika 59 usiku ambapo dirisha dogo la usajili litakuwa linafungwa. Kocha Abdelhak Benchikha amewataka viongozi wa Simba kumleta kiungo huyo atakayekwenda kuongeza ufanisi kwenye idara ya kiungo ya timu hiyo. Baada ya kuinasa saini ya mshambuliaji Pa Omar Jobe, Simba sasa ina haha kusaka kiungo mshambuliaji wa maana kabla dirisha dogo la usajili halijafungwa leo saa 5 na dakika 59 usiku. Simba wapo kwenye mchakato wa hali ya juu ili kuhakikisha masaa na saa zilizosalia wawe wamepata mchezaji wa kuja kuongeza nguvu kwenye safu ya kiungo, kwa maana wakati wowote Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama naye anapokea mkono wa kwaheri, naye anapokea thank you kama ambavyo inamsubiri General Moses Phiri. Baada ya Pa Omar Jobe kusajiliwa ndani ya Simba, imethibitisha rasmi kwamba nafasi ya kuendelea kusalia ndani ya Simba Moses Phiri ni ndogo mno, kwa maana tayari Simba na wachezaji 14 wa kigeni. Ni lazima wakati wachezaji wawili ili waweze kupisha idadi ya wachezaji 12 na kutimia kwenye vikosi kwenye timu ya Simba ambao wanaruhusiwa kucheza ligi kuu ya Tanzania bara. Na iwapo atampata kiungo mwingine ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, basi ni miongoni mwa wachezaji ambao hawatakuwepo tena kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, kwa maana itakapofika saa 6 usiku dirisha dogo litafungwa. Wakifanikiwa kwa saa zilizosalia kumsajili mchezaji mpya ambaye atakuja kuongeza ufanisi zaidi kwenye safu ya kiungo ya Simba, basi Mwamba Lusaka kwa heri yake ya kuonana katika ligi kuu ya Tanzania bara. Chama nyota ambaye kwa sasa yupo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Zambia katika michuano ya African Cup of Nations kwa maana ya AFCON 2024 ambayo michuano hiyo inatimua vumbi kule nchini Ivory Coast, ambaye baada ya hapo viongozi wa Simba walikuwa wamemsimamisha kutokana na utovu wake wa nidhamu, lakini swala lake na viongozi bado lipo chini ya kamati ya maadili kwa maana kamati ya nidhamu ya Simba, wakishughulika kujua namna gani wanaweza kumaliza au kumalizana na Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Na Chama ambaye kwa sasa yuko busy na majukumu ya timu ya taifa, yakiwa yamesalia masaa machache, huenda yakamkuta ama akapokea taarifa ya kuachana na Simba Sports Club akiwa huko huko nchini Ivory Coast na timu yake ya taifa ya Zambia kwa ajili ya mashindano ya AFCON. Mwamba Lusaka ambaye amewika sana katika soka la Tanzania hadi kupewa Triple C Clatous Chota Chama, nyota ambaye hakika amefanya makubwa akiwa na Simba Sports Club, nyota ambaye amefanya Simba bendera yake iweze kupepea zaidi katika michuano ya kimataifa, licha ya kuwa msimu huu hajawa na kiwango bora sana kama Mwamba Lusaka ambaye wamemzoea, lakini yote kwa yote nyota ambaye amekuwa hakosi kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Zambia kwa maana taifa lake, na hadi hivi sasa yupo kwa ajili ya majukumu ya timu ya taifa. Simba ambao wanafanya lolote ili liweze kuwezekana wapate kiungo mpya wa kuja kuongeza ufanisi, wanaweza wakampata anayekaribia na Clatous Chota Chama ama simpate ambaye anaweza kuendana na Clatous Chota Chama. Yote kwa yote ni kazi ya viongozi wa Simba Sports Club na benchi lake la ufundi kuamua nani anakuja kufiti ndani ya Simba ili kuweza kuchukua nafasi ya Mwamba Lusaka.